Wewe naenda kuangalia mpira, ila usilale mpaka nitaporudi.
Naja. Nakuja.
Mwanamke, kwa nini umechelewa kufungua mlango?
Nilipitiwa na usingizi wangu.
Nilikwambiaje? Si nilikwambia usilale mpaka nitaporudi? Sasa kwa nini umelala? Kwa unanidharau, si ndio?
Naomba unisamehe.
Yaani nyumba ni ya kwangu, lakini pia niteseka kugonga milango. Hivyo mwanamke unatafuta nini? Eh? Unatafuta nini wewe? Sasa rudia upumbavu wako.
Ah, Shem. Pole sana.
Asante, karibu.
Imekuanza saa ngapi hiyo hali?
Muda mrefu tu.
Aise. Blaza yuko ndani?
Hayupo, katoka.
Au jaribu kumpigia simu?
Nimempigia simu muda wote lakini hapokei.
Twende kupeleka hospitali basi. Yeye atatukuta huko.
Hapana Shemu, asante.
Hilo unaonekana umechoka. Shem. Hebu simama, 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 simama. Simama. Wako na moto sana, utakuwa na homa. Twende hospitali.
Kwa kuchelewa.
Sijali.
Sasa nimefanya kama mlivyonielekeza. Tumecheki vipimo vyote. Nimecheki damu, nimecheki pressure, mkojo na vyote viko vizuri.
Sasa.
Lakini tumegundua kwamba ni mjamzito. Hongera sana kiongozi.
Asante sana daktari.
Yes, ila sasa nikushauri kwamba usichelewe sana kumleta ili aanze kliniki. Na ni busara, nashauriwa siku ya kwanza kliniki ni lazima muje wote.
Aha.
Yes.
Sawa, sawa. Tutajitahidi tutafanya hivyo.
Asante sana. Karibuni sana.
Asante sana.
Bwana poa poa mwanangu, nakuja mwanangu, nakuja. Poa vipi bro?
Oa bro, vipi? Mimi sio pipi wala sio biskuti. Nisikilize Dama Juma, nisikilize, nisikilize. Nisikilize.
Oh bro, unazingua unajua.
Nisikilize. Vipi, mbona ulikuwa unakimbia?
Unazingua bwana, unazingua bro.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Nisikilize.
Bro, unazingua unajua, unanikunja unajua, unazingua unajua.
Unajua mimi ni muuni kushinda wewe, umenielewa? Mtaa mzima wananijua. Ulikuwa unakwenda wapi?
Hiyo sio kazi yako brother.
Ulikuwa unakwenda wapi? Mke wangu uko naye ndani kule, kuna starehe naye tu.
Bro, mimi mke wako wa nini?
Si ndio? Mke wangu wa kustareka naye kama ninavyostareka naye mimi. Na ndio maana ukamchukua. Tulia wewe.
Unazingua bro.
Sikiliza, mimi ni muuni.
Unazingua kinyama mwanangu.
Wasikia, mimi ni muuni, naweza nikakufanyia kitu kibaya, nitakuchinjilia mbali wewe.
Bro, unazingua bro.
Umenisikia fala? Umenisikia?
Bro, unazingua mwanangu.
Tulia sasa wewe.
Mke wako wa nini mimi?
Kwa hiyo unanichukulia poa, si ndio? Unachukulia poa.
Bro, unazingua unajua.
Nakufanyia, wasikia?
Unazingua kinyama mwanangu.
Nisikilize, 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 nisikilize wewe, nisikilize. Mimi ni muuni kushinda wewe. Naweza nikafanya chochote kile juu yako.
Bro, unazingua unajua.
Umenisikia? Mimi sio mtu wa kawaida. Twende tukamwangalie.
Bro, mimi mke wako wa nini?
Yako si huyo kule sasa.
Unaona sasa kama unazingua. Unaona kama unazingua. Mke wako si yule pale au?
Acha miyeyusho basi. Vipi? Mnatoka wapi?
Tunatokea hospitali na imekuwa bahati sana mimi kufika hapa. Nilikuta shemeji ana hali mbaya sana, anatapika muda wote. Amejaribu kukupigia simu lakini ukawa hupokei.
Yaani sijui mshikaji ananichukuliaje. Lakini siku zote huaga ndio inavyokuaga. Yaani ukiona jitu kubwa, afu lina wivu sana kwa mke wake. Yaani siku zote 100% wa mara nyingi huaga wanasap kwenye tendo la ndoa yani. Yaani tena usikute yani betri lake mpaka libustiwe ndio lipate chaji. Anti Mwantumu.
Hivyo mwanamke, unatafuta nini? Nakuuliza unatafuta nini wewe?
Sishakukataza hizo habari za mashoga zako? Si nishakwambia kwamba sitaki kuona katika nyumba yangu? Sasa nisikilize. Nitakuja kukukata hii miguu yako. I swear nitakuja kukukata hii miguu yako. Au nikuchukue sasa hivi nikakuburuza huko katika mvua huko. Mimi ni chizi, mimi ni kichaa. Sasa rudia upumbavu wako. Haki ya Mungu vile nakwambia nitakuja kufanyia kitu kibaya. Mshenzi mkubwa.
Mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Unataka kuniambia nini? Okay. Nakusikiliza, ongea.
Mimi ni mjamzito.
Mimi ni mjamzito. Ananga. Nilijua unaniambia jambo la msingi, kumbe unaniambia upumbavu wako. Tena na ukome mshenzi. Mimi nakwambia na shida mtoto. Pumbavu. Shida mtoto mimi. Wewe mjinga nini?
Mume wangu, naomba kuongea na wewe.
Ongea na kusikia.
Dokta amenishauri nianze kliniki mapema kwa ajili ya kumlinda mtoto. Ila pia amenishauri siku nitakaoanza kliniki niende na mume wangu. Kwa nilikuwa naomba mume wangu kesho tuende wote.
Pandisha miguu yako hapo kitandani. Ah, lala. Sasa utoe huo mto, nitakupiga bonge moja la bao. Pumbavu. Nimekwambia kwa mimi nataka mtoto. Yaani unaniachisha shughuli zangu na unaniambia mambo ya kipumbavu. Nyang'au wewe. Ananga.
Mume wangu, karibu chakula.
Silikuwa chela samaki, mbona hakuna?
Nilinunua samaki lakini alikuja mjomba wako, kwa hiyo nikamwekea na chakula.
Hivyo mwanamke, unanitafuta nini? Nakuuliza, unanitafuta nini? Huyo mjomba ana umuhimu gani katika maisha yangu? Yaani mimi niache hela ya samaki leo uje nilishe na maviazi matupu haya. Sinaongea na wewe?
Tena usikute pia unamsingizia mjomba wangu. Maana mjomba wangu sio mlafi kama nyie. Maana nyie ni walafi kweli, nyie maskini nyie. Nyie ni walafi kama paka dipsia au feri nyie. Kila kitu mkitupiwa tu nyau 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 mnakula tu. Pumbavu wakubwa nyie. Hebu toa maviazi yako hapa. Sasa wewe rudie iko kichaa. Nakwambia wewe nitakuumiza wewe. Wewe siku paka nje kuvunja kwa kiuno chako ndio uipate fresh. Mpumbavu mkubwa wewe. Yaani mimi nilishe maviazi naacha hela alafu nilishe maviazi. Wewe mpumbavu nini?
Vipi mume wako yupo hapo ndani? Vipi mbona umeshika shavu? Eh? Sikiza nikwambie. Unajua mume wako anakupiga sana. Yaani anakupiga kama ngome namna gani asikupumzisha wewe. Asubuhi kipigo, mchana kipigo, jioni kipigo. Hivi unajua unaweza kuja kufa katika mikono ya watu. Labda nikwambie kitu. Unaonaje nikakuhamisha ndani ya hii nyumba nikaenda kupangishia sehemu? Sikiliza nikwambie.
Unapata wapi ujasiri wa kunigusa mimi wewe? Mpuuzi mmoja wewe. Wewe unajikuta nani? Unagusa mwili wangu wewe kama nani? Unanichukuliaje mimi? Unaona mimi malaya sana, si ndio eh? Mmekwambia mimi nina shida ya wanaume? Mpuuzi wewe. Tena leo nimekupiga kibao, siku nyingine nakuja kupiga majibao hayo, hutokaa ukaamini. Fika chukuliaje huyu? Eti ho ho ho. Umbea tu na unafiki, unafiki ndio unawasumbua. Oh, mume wangu. Karibu.
Mzigo wako.
Mume wangu, mbona ni vidonge? Alikuwa miala siumi.
Hizo ni dawa za kutoa mimba. Si nilishakwambia kwamba sihitaji mimba. Kwa hiyo nataka paka kesho hiyo mimba huo ushaitoa.
Kwa nini mume wangu unanipa dhambi ya kumuoa huyu kiumbe aliyekuwa hana kosa lolote?
Acha kujidanganya, hilo ni donge tu, bado hajakija kwa kiumbe. Kwa hiyo chapu tu kwa haraka. Fanya hivyo.